Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam inatarajia kupanda miti kwenye maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo ifikapo Oktoba mosi mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono uongozi wa mkoa kwa kuanzisha kampeni ya upandaji miti. Akizungumza na Kurasa, mkuu wa idara ya mazingira na udhibiti taka katika manispaa ya Ilala Bwana Abdon Mapunda amesema kuwa halmashauri hiyo kwa sasa ipo kwenye maandalizi ya upandaji wa miti, ikiwa ni pamoja na kuchimba mashimo ya kupandia miti hiyo.
Hivyo basi wananchi tunataka wajitokeze kwa wingi, na hasa kuanzia wakati wa maandalizi mpaka kilele cha kupanda miti tarehe 1. Lakini zoezi hili litakuwa ni endelevu. Zoezi hili ni endelevu kwa maana ya kwamba baada ya tarehe 1 tutakuwa tunaendelea kupanda miti. Tarehe 1 tu tumepanga takribani miti 19,500 kwa maana ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa kila halmashauri itapanda miti 5,000, lakini sisi Ilala tutapanda miti 6,500 ikiwemo 5,000 kutoka kwa halmashauri na nyingine kwa wazee wa Dar es Salaam. Hivyo basi nitoe wito tu kwa wananchi na taasisi mbalimbali na wadau wa mazingira wajitokeze kushiriki kuhakikisha kwamba wanapanda hii miti.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Imeelezwa kuwa pamoja na kemikali kuwa na faida nyingi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, kemikali hizo zitaendelea kuleta madhara makubwa ya kiafya na mazingira kama hazitatumika katika hali ya usalama kama inavyotakiwa wakati wa uzalishaji, usafirishaji, uhifadhi na matumizi mengine ya kemikali. Hayo yamesemwa leo na mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele katika mafunzo ya uelewa wa matumizi salama ya kemikali, ambapo ameeleza kuwa ajali nyingi na matukio mengi ya kikemikali yanatokea kila siku duniani. Mengi kati ya hayo yanatokana na kukosekana kwa uelewa wa matumizi sahihi na salama ya kemikali.
Tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda kama serikali ilivyoagiza. Sasa katika kuelekea huko tutahitaji bidhaa za kila aina, hilo ni moja. Lakini vile vile tutahitaji kemikali kwa wingi zaidi. Sasa maana yake ni nini? Tungependa tuendelee kuwa salama pamoja na kwamba tutatumia kemikali nyingi kwa wakati mmoja. Lakini vile vile kwa ujumla tutambue kwamba kemikali zipo kila mahali. Wote tulioko hapa tukiamua kulisti chemicals ambazo tunazitumia ni listi kubwa. Lakini je, tunauelewa umuhimu wa hizo kemikali dhidi ya afya zetu?
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi za kifedha zinazojishughulisha na masuala ya kifedha zikiwemo benki zimeshauriwa kufanya kazi kwa ukaribu na mashirika ya kutetea haki za wanawake ili pale wanapokuwa katika mikutano ya taasisi hizo waweze kutumia fursa hiyo kutoa elimu ya mikopo kwa wanawake. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na masuala ya elimu ya ujasiriamali kwa wanawake ya Stuka, Bi Diana Gaspar, wakati alipokuwa akizungumzia kongamano la wanawake lililofanyika mkoani Mbeya na kubaini changamoto zilizojitokeza.
Kiukweli kwa hizi riba ambazo ziko kwenye mikopo, najua kama serikali huwa inatoa limit kwamba haitakiwi riba yako ifikie kiasi fulani. Lakini naye muomba sana sana ni benki ya mwanamke. Yeye pekee ndo ana uwezo wa kutoa riba chini ya wengine wote. Kwa hiyo benki ya mwanamke afike mahali amwangalie mwanamke kwa ujumla wake na nini anakifanya na nini anahitaji, kabla hata ya kuangalia hawa watu wa taasisi zingine za mikopo. Kilio changu hasa hasa ni kwa benki ya mwanamke, kwa sababu benki ya wanawake ndo special kwa ajili ya wanawake wenyewe.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.